Mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mtaalam David Pasco mzee wa FRIJI BOVU. Tunakwenda kuzungumza kwa sasa hivi, tuvumiliane kidogo, maana kila maiki ukiona nimeikamata kama si tetesi unafikiri kitakuwa nini? Na hata sasa hivi tunakwenda kuzungumza tetesi. FRIJI BOVU yuko na taarifa za moto kweli kweli, tukaona wacha tuje tuzipakue na sisi tuzipate ili wanadata mzipate. Lassine Kouma ni mchezaji mpya ndani ya klabu ya Yanga. Faili lake lote mwamba David Pasco mzee wa FRIJI BOVU amelikamata vilivyo kweli kweli. Unakwenda kusikia namna ambavyo anatupa ABC za mchezaji husika. Kaka, kwa vizuri, uzima upo na haulalamiki.
Bana, niko vizuri sana. Hata kidogo niite bwana FRIJI BOVU Lassine Kouma.
FRIJI BOVU bana.
Lassine Kouma. Hatari, usije ukakosea jina hilo. Maana kwa nakusikiliza hapo unapo
Jina la mwisho lile la Kouma ukilitaja vibaya unaweza ukazua.
au jifanye una bana pua Kouma, Kouma. Utaumia kaka.
Bwana kwema.
Leta maneno ndugu yangu.
Bwana, sina maneno mazuri zaidi tu ya kutaka story mbili tatu kutokea kwako. Nafikiri taarifa hizi zimefika. Young Africans bado hajathibitisha, lakini kwa upande wako taarifa hizi za Lassine Kouma zimekaaje? Je, ni kweli deal done ama ni maneno ya watu? Maana watu wanajiuliza hii ni matilio ya Ulaya kabisa hii.
Yeah. Of course, Lassine Kouma ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa ndani ya mitaa Twiga na Jangwani.
Okay.
Kwenye ile listi ambayo ilikuwa ikitajwa kwamba Simba alihusishwa na Yanga wakaenda wakabeba ni pamoja na Lassine Kouma, kwa sababu ni mchezaji ambaye hapo awali Simba alihusishwa naye kabisa kabisa, lakini ilikuwa ni wakala pamoja na scout wa Simba, wao ndio walikuwa wakifuatilia huduma ya kumpata huyo mchezaji.
Okay.
Wakati huo pia Fadlu akiwa anapitisha. Unajua sasa hivi wakala wanafanya kazi pamoja na scout.
Yeah.
Simba tayari wana scout, chief wa scout yupo ambaye anazunguka kila mahali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jina lake lilikuwa kwenye orodha ya Fadlu Davids, lakini mwisho wa siku Fadlu Davids alikuwa ndio mwenye maamuzi ya mwisho kwamba okay, nimpitishe Lassine Kouma ama iweje na mambo kama hayo.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Fadlu Davids kila akiangalia kwenye package aliyokuwa nayo anaona haitofautiani sana na Lassine Kouma. Akasema okay, kwa mzigo ambao wanautaka wao na mimi napata wachezaji wazuri, why nihangaike kumpata Lassine Kouma ambapo hatofautiani na wachezaji ambao wanawataka yeye.
Yeah.
Mwisho wa siku akaachia aangalie utaratibu mwingine.
Okay.
Ndipo ambapo tukasikia hizi tetesi kwamba Yanga naye anamtaka Lassine Kouma, lakini ni mara baada ya mnyama kuona ili hapa kwanza kwa sasa achane nalo. Sasa mimi nikupe tu taarifa. Lassine Kouma ni mchezaji mzuri sana.
Okay.
Yaani yule ana uwezo wa kucheza kwenye klabu yoyote. Kwa hapa nyumbani Tanzania, Simba sio kwamba wanashindwa kuwa na mchezaji mzuri kama Lassine Kouma.
Yeah.
Ni wao tu kuamua wanamtaka wao wamtake, kwa sababu akienda pale Simba mfano angeenda faa vizuri sana, lakini Yanga sasa ndo amenufaika kwa sababu unakuwa na mchezaji ambaye ana age inasadifu kabisa kocha na falsafa yake ambaye anakuja nayo kwa sasa.
Yeah.
Ni kijana mdogo ambaye ameonyesha ubora mkubwa sana kwenye kikosi cha timu ya Stade Malien, na misimu miwili mfululizo alikuwa anagombania tuzo ya kuwa mchezaji bora.
Okay. Sawa.
Lakini wakati huo pia ni mchezaji ambaye ana faida nyingi sana kufunga, lakini pia kuassist. Jana nilikuwa naangalia clips ambazo zimerushwa, lakini achana ma video yale. Nimemshuhudia huyu jamaa kwenye michuano ya kimataifa, sababu michuano ya CAF amewezesha pia timu ya Stade Malien kufika hadi hatua nusu finali, na yeye akiwa ndani, alafu ni kikosi chao ni panga pangua.
Yeah.
Jamaa ana uwezo mkubwa, ananyumbulika. Ni magician kweli kweli kwenye miguu yake, kama Rally Bwalya, kama ushawahi kumshuhudia Rally, namna ambavyo ana udambu udambu kupiga zile pasi, diagonal pass, pinpoint pass, zile key passes zote zile, mwamba yuko vizuri sana.
Kabisa. Yeah.
Na faida nyingine alionayo ni kushuti nje ya 18, lakini zaidi ana uwezo pia kuingia katikati ya mabeki na kupenya kuingia kwenye box na kufanya vitu vitokee.
Okay.
So kwangu, kwa Yanga hii ambayo inajengwa kwa sasa, Yanga hii ambayo inahitaji zaidi kutengeneza nafasi nyingi pale mbele, Lassine Kouma ni typical number 10 ambaye anaweza akasimama pale, kwa sababu ukiangalia kwa Yanga mpaka sasa hivi walikuwa wanakosa typical number 10, sababu ukiangalia mtu kama Pacome Zouzoua ni namba 10 anaweza akacheza, lakini ni mtamu zaidi akitokea pembeni, kwa maana akicheza wide.
Ndio. Okay. Yes.
Lakini pia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ni mtamu akitoka wide, sijui unaelewa. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa wachezaji walionao wengi wanatoka pembeni. Mzize ni forward, lakini mara nyingi anatokea pembeni ana enjoy, lakini pia hata Dube mzuri akitokea pembeni hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu anayosimama pale kati mara baada ya Stephane Aziz Ki na Chama, Kuwaondoka pale ndani ya kikosi cha Young Africans, hawakuwepo na namba 10 mzuri ambaye pengine angewasaidia.
Ndio.
Wengi walikuwa wanafikiria kuhusiana na Faisal Salum.
Okay.
Faisal Salum, issue ya Faisal imekuwa ngumu kwa upande wa Yanga. Ni Yanga ni ngumu sana kumpata Faisal Salum, lakini leo kuna dodo inatembea mjini kama Lassine Kouma. Why usimpate Lassine Kouma ambaye ukiangalia ubora wake, uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho anavodondosha, nipe nikupe zile, why not usipambane kumpata?
Yeah.
So kwangu naamini Yanga wamelamba dume na wameleta bonge moja ya talanta katika huu mpira na tutaenjoy kumuona kwa sababu ni magician, alafu wazungu wanasema ni ball dancer.
Okay. Yeah.
Ana BB tatu, ball control, ball technique na ball balance.
Ball control, ball technique, ball balance.
Uko vizuri? Hujala ada kaka.
Bwana Friji Bovu, nataka tuambie sasa kwenye vyanzo vyako, kwa sababu taarifa hizi zimekuwa zikihusishwa tu na kila mtu anasema mchezaji mzuri anatua. Nataka nifahamu kutoka kwenye vyanzo vyako, je, ni kweli amesha sign ama ni maneno tu ya watu? Tumwagie, yani lile friji lisitugandishie, tupe taarifa za uhakika kabisa ili wananchi wanaokufuatilia waweze kujua dili hili limefikia wapi kwa sasa.
Ni kweli Lassine Kouma bana ameshamwaga wino tayari kabisa, ni mchezaji ambaye yuko kwenye listi ya Yanga.
Okay.
Yaani ni moja kwa moja hiyo naiweka wazi kwamba Lassine Kouma tayari ni mchezaji ambaye yuko kwenye listi ya wachezaji wa Yanga, na katika wachezaji waliosajiliwa Young Africans mpaka sasa jina la Lassine Kouma tayari lipo.
Atatumika msimu ujao. Okay. Yeah.
Kilichosalia ni Yanga tu kuanza kushtua shtua watu na zile tease na kumtangaza mchezaji, lakini kama ni mchezaji wameshamaliza kila kitu na mkataba wake, kila kitu uko tayari, deal done.
Yeah.
Hii mimi naisema tena deal, mimi ni mgumu sana kusema kitu inaitwa deal done, lakini kwa wachezaji ambao Yanga wamekamilisha usajili naweza nikakumwagia wote na tayari wamekwisha kamilisha mchakato mzima.
Done. Yes.
Issue tu, kwa nini Yanga wanawahi?
Yes.
Watu wanajiuliza, oh, kwa nini Yanga wanawahi namna hii kusajili? Kwa nini sasa hivi Yanga ndo wa kwanza wa kwanza nini na nini? Yanga wamemaliza, unajua Andy Boyeli,
Yeah.
nimtaje Bobo Boel, Musa Balakonte, Lassine Kouma watatu, si ndio?
Nafahamu Andy Boyeli, yes. Celestine Kue.
Celestine Ecua wanne, alafu kuna nani Dumbia, Mohamed Dumbia, wanafika watano.
Doumbia, yes. Yeah, kuna yule beki anahitaji yule, nafikiri bado hajafika makubaliano eh? Beki wa USM Alger.
Bado hajafikia makubaliano, wanahitaji beki wa kati na ule Kevin Mondeko yule ni Mkongo ambaye anacheza USM Alger, anatajwa kwenda pale, lakini ukiangalia nafasi za Yanga kwa upande wa wachezaji wa kigeni zimeshajaa, labda tu sasa waamue kumtoa, kwa sababu Ikangalombo unajua ameponea kwenye tundu la sindano.
Okay. Bwana Mondeko. Yeah. USM Alger. Wa kimataifa kama vile zimeisha.
Jana nimeangalia list ya Yanga wachezaji waliokatwa, Ikangalombo amemsahau, inawezekana anapiga sana maombi yule bwana mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo labda afikirie sasa Ikanga.
Unafikiri itakuwa amemsahau ama labda mkataba wake ni mgumu kweli kweli kung'oka?
No, kocha anaweza akawa amepewa list ya wachezaji wake na akapewa video aangalie. Yule kocha anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3, lakini mfumo ambao ni inakuwa too direct, lakini pia ni high pressing. Sasa kwenye high pressing ukiangalia Ikangalombo lenyewe huenda labda linafiti kwenye mfumo wa kocha.
Yeah.
Kocha akiangalia ni mchezaji ambaye ana energy ya kutosha, hiyo nishati anayo ya kupanda na kushuka.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kocha amemhitaji. Kwa hiyo tusubirie, kwa sababu nilikuwa nasikia Ikangalombo huenda akatolewa kwa mkopo.
Okay. Yeah.
Sasa kwa taarifa iliyopo mpaka sasa Yanga wao wamekamilisha kwa upande wa wachezaji wa kigeni mpaka kufikia sasa, kwa sababu ukiangalia wachezaji wanaoachwa pamoja na Stephane Aziz Ki kuondoka, tayari Khalid Aucho hayuko kwenye list ya wachezaji wanaobaki, Chama Clatous, lakini pia pamoja na huyu nani Kennedy Musonda wanafika wanne, jumlisha na Jonas Mkude kwa upande wa wachezaji.
Ndio. Yeah. Okay.
Mkude sasa ni wa ndani, wanafika watano. Hiyo ndio list ambayo niliiona kwa upande wa Yanga wachezaji wanaoondoka. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba Yanga wamemaliza kila kitu.
Yeah.
Wamepata forward waliokuwa wanamtaka, wamepata kiungo namba 10 waliokuwa wanamtaka, lakini katika kitu ambacho Yanga watajilaumu, kwa sababu kwa Khalid Aucho kumleta Balakonte, mimi nakubali Balakonte one of the best defensive midfielder, atasaidia sana.
Yes. Kabisa.
Yule ni mtu na atacheza muda mrefu, lakini mchongo upo katika eneo la mabeki.
Sawa.
Unajua Yanga amesajili sana mbele. Huko mbele Yanga hakuwa sana na shida.
Yes.
Sasa huku nyuma ukiangalia amebaki unabaka.
So umeongezeka pale kina Mohamed Hussein kwa ajili ya kuongeza nguvu kina Shabalala.
Sasa huku pembeni huku paache.
Si ndio mabeki wenyewe hao?
Acha pembeni huko. Sasa Shabalala huku pembeni ndugu yangu. Hapa kati hapa Baka na Jobu. Wale jamaa wamechoka sana.
Mwamnyeto pia usimsahau.
Achana Mwamnyeto bwana.
Kwani Mwamnyeto beki wapi nani friji?
Saidia fundi Mwamnyeto sasa hivi. Simkosei adabu wala simkosei heshima.
Unakosea heshima mpira ujue.
Mwamnyeto unajua
Kitasa na timu ya taifa ujue.
Kitasa timu ya taifa yenyewe hachezi. Yaani Mwamnyeto ni captain ambaye yeye anashangilia goli. Sasa hiyo sio sawa. Yaani captain goli likifungwa ndo anafurahi na captain wa kunyanyua nyanyua mataji.
Kapteni wa vikombe wewe. Kapteni wa mikombe wewe.
Yeah!
Sasa mbona hachezi? Kwa sababu ukiangalia pale Baka kachoka sana.
Yeah. Baka kachoka.
Baka ametumika sana sana sana.
Okay. Sasa hivi siku na hii mapumziko ya muda mrefu mchezaji asharecover huyo.
Hii wanacheza hapo sasa hivi na CECAFA wako hapo na Chani nakuja. Yaani katika wachezaji wamechoka Yanga, Dickson Job na Baka walikuwa wanahitaji msaada. Yaani kama ingekuwa ni kitu Yanga wangefikiria kutafuta mabeki wa kuwasaidia ili kuhakikisha wale jamaa wanapumzika ili kutengeneza pia ubora wao.
Yeah.
Mfano mtu kama Baka. Baka amewachoma Yanga ile mechi ya Azam. Si kuna mechi aliochoma ndo akaonyesha kadi nyekundu. Ilikuwa mechi gani?
Yeah, yes. Na Azam pia.
Sina Azam eh? Sasa wewe angalia matokeo aliyofanya Baka ambayo imewanyima nyima Yanga matokeo, lakini imewatahadharisha pia.
Ndio.
Kuna wakati ilikuwa inawahatarishia pia matokeo. Baka pia alikuwa anahitaji beki wa kati. Huyo Kevin Mondeko ilibidi wampate. Lile jitu lile.
Yeah.
Sasa ona hangaika huko mbele tayari kina Pacome wamekwiva, kina Dube wanafunga, sio kina nani wako vizuri. Alafu huku nyuma haurekebishi. Utakuwa unapasuka tu. Na huyu kocha sasa, kwa taarifa ulikuwa una Romain Folz.
Yeah.
Huyu jamaa anataka tushambulie tukakabe wote.
Hatari.
4-3-3 na mwagika hiyo. Unakumbuka ile ya Liverpool ya kina Mohamed Salah, Sadio Mane pamoja na Firmino?
Mohamed Salah, kina Mane, yes, yes.
Unakumbuka Barcelona MSN, Messi, Neymar pamoja na Suarez?
Kina Messi, Neymar na Suarez.
Unakumbuka?
Yeah.
Ndio huyu sasa. Anakupigia mpira mwingi alafu yeye anataka ku keep possession. Kwa maana kuhakikisha tuna possess, hatupotezi mpira.
Okay.
Tumepoteza hawa hapa tumeenda kuchukua. Ndio maana nataka vijana leo Khalid Aucho ni mchezaji wa kumwacha. Kwa lakini kwa nini huku nyuma wasingetafuta mbadala? Upande wa kulia unajua kuna shida ya Okwasi Atola nje ndani nje ndani.
Yeah. Yes.
Alafu kuna Mwenda ambaye nimeambiwa bado Singida wanamtaka mchezaji wao.
Mwenyewe Mwenda anataka rudi Singida.
Sasa
Taarifa bwana mwenyewe zimenishtua. Nimesikia Mwenda anaambiwa kwamba bwana sisi na Yanga tushamalizana. Na yeye Mwenda anajua ipo Yanga pale kwa mkopo. Mwenda anauliza, sasa mmemalizana, changu iko wapi?
Sijapata.
Changu iko wapi?
Anataka laki.
Tena kamesikiliza.
Na yule jamaa amenyooka, Mwenda amenyooka sana.
Kaambia sikiliza, kama mmemalizana mmefanya biashara milango hakuna, mimi narudi. Narudi
Wakimpa ataendelea. Ila Mwenda ni korofi.
wamalizane tu.
Ila ni mtu anajua.
Ule kijana mdogo lakini unajua ana misimamo.
Sema Yanga sasa wanahitaji mchezaji zaidi ya Mwenda, sababu lazima uwe na mchezaji ambaye ana experience.
Okay. Kwa sisi anarejea na mkataba inasemekana umeongeza miaka miwili.
In and off ni nyingi sana. Miaka miwili Yanga wana hela mchezo siku hizi.
Wameongeza mkataba.
Yule mmoja ni mwaka mmoja ambayo ndio ipo moja tu.
Wamempa mwaka mmoja. Okay.
Miwili hapana. Cisco unanibeba, umenichota, umeniokota. Huwezi ukampa miwili yule jamaa.
Wamempa miwili friji.
Miwili. Umeniokota kaka, ni miwili.
Wamempa sio mmoja.
Moja.
Mimi nafahamu miwili.
Sasa miwili ya kwenda wapi?
Yao Kouassi wamempa miwili.
Tripu shamba, tripu gereji kaka. Yaani ule ukimshtua tu nyonge kidogo.
Hamna yao Kouassi.
Mpanzu amemkimbiza.
Sasa si ndo maana amemwacha ile apone kaka.
Yaani Mpanzu amehangaika naye.
Kaka, Yao Kouassi akipona ndani ya Afrika hii nitafutie mabeki watatu wa pembeni wa kulia kama Kouassi ya Watora.
Anakimbizwa na Soa. Soa huyo.
Akipona yule, nisikilize, akipona yule nitafutie watatu.
Nimemaliza bwana. Ila mwaka ni mmoja, miwili hiyo kwako kaka.
Bwana, na mimi nashukuru, na mimi nashukuru. Mimi nafahamu miwili.
Katafute vyanzo vyako vingine.
Mimi nafahamu miwili.
Ila Yanga wana watu, wamesajili vizuri.
Kaka, Yanga wana watu kweli.
Au msimu huu kitapigika. Sasa shida wasidanganye. Wao malengo yao wasiweke tu kwenye makundi. Kwa usajili uliofanya, inabidi waende nusu, waende nusu bana.
Danganya toto ile. Makundi danganya toto kaka.
Makundi hamna bana.
Bwana sawa, ni story tu za mimi na David Pasco, mzee wa Friji Bovu, ni mwanangu sana huyu. Ukizungumza wale wanangu sana, basi naye huwezi kuacha kumtaja. Miongoni mwa watu ambao vyanzo vyao ni vya uhakika na makini kweli kweli. Umepata kusikia mengi na mazuri ambayo yanahusu klabu ya Young Africans. Mimi sina la ziada, naitwa Cisco, lakini pia nikwambie mimi ni MC. Unaweza pia kunitafuta kwenye shughuli zangu ili nende nikashereheshe jambo lako liwe jambo kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Lakini pia kama unataka utangaze biashara zako kupitia mimi, unaweza kupiga kupitia hiyo namba. Alafu tunamaliza, tunafanya vitu vizuri kweli kweli. Nyuma ya kamera yupo Florence Lenatus Ngosha. Kwa heri.